Simulizi yetu inaanzia majira ya usiku na kamvua kalikuwa kananyesha, na huku hali ya ubaridi ilikuwa inaendelea kunyanyasa mifupa ya miili ya watu waliokuwa wanahangaika usiku huu kujitafutia riziki. Yalikuwa ni mazingira ya uswahilini sana, na hata nyumba zilizokuwa zinaonekana zilikuwa ni zile za maisha ya watu wa chini kabisa. Nyumba zilikuwa zimebanana sana, japokuwa zilikuwa ziko kwenye mpangilio mzuri wa mitaa, na ilikuwa ukitazama huo mtaa vizuri kutokea juu, basi ulikuwa unaweza kuona jinsi mitaa hiyo ilivyokuwa inaonekana na kufunguka mwanzo mpaka mwisho. Shida ilikuwa ni kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine kwa kutumia vichochoro vya nyumba husika. Ndipo kulikuwa na shida kweli kweli hapo. Na kusema ukweli kabisa, kulikuwa na uswahilini mno, na hata mazingira yake yalikuwa yanatosha kutuonyesha kwamba hapo ndipo kule kwa mzee wa geti kali ama yule mzee wa zali la metali. Mvua bado ilikuwa inaendelea kunyesha, japo ilikuwa sio kubwa sana, lakini ilitosha kabisa kufanya mabati ya huo mtaa kupiga kelele na kuwabembeleza watu waliolala kwenye nyumba hizo kwa nyakati hizi za usiku, wakati wengine wakiwa wamelala. Huku na nje kuna wale ambao walikuwa wanaendelea kupambana kutafuta riziki zao kwa njia ambazo hazikuwa ni za halali. Yani hapa ndipo ambapo unawakuta watu wenye ile dhana ya kuiba mali za watu. Ukimya ulikuwa umetawala sana kiasi cha kufanya hata yale manyunyu ya mvua yawe yanasikika vyema kabisa pindi yanapogonga juu ya bati. Ndani ya mtaa mmoja palionekana kabisa kwamba palikuwa pamepoa, na hata nyumba ambazo zilikuwa na umeme zilikuwa ni chache sana kiasi cha kufanya giza nje liwe kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kulikuwa na madimbu ya hapa na pale barabarani ambayo haya yalikuwa yametuamisha maji kiasi cha kufanya kuonekana sio eneo salama kwa binadamu, kwa sababu mazalia ya mbu yalikuwa yapo kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajali hali kama hiyo. Na ghafla akaonekana jamaa mmoja alikuwa anapita kwa kasi, na huku alikuwa amebeba mkoba mkononi mwake na alikuwa anakimbia, na huku kila mara alikuwa anatazama nyuma kuona kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuata ama vipi. Jamaa huyu alikatiza mtaa wa kwanza na kisha alikamata mtaa wa pili, na huku alikuwa hana kabisa habari kwa maji ambayo alikuwa anayakanyaga kwenye vidimbwi ambavyo hivi alikuwa anakutana navyo mbele yake. Alikuwa anakimbia kweli kweli, unaweza kusema kwamba alikuwa na undugu na Hussein Borti, na alikuwa ameukamata kisawasawa ule mkoba wake kuhakikisha kwamba hata awe kwenye kasi kiasi gani, basi mkoba huo hauwezi kabisa kumwanguka. Wakati jamaa huyu yuko kwenye kasi akiwa anakimbia na mkoba wake, na huku alikuwa na sura iliyokuwa na mashaka kudhihirisha kwamba alikuwa ameukwapua kwa mtu. Huku upande wa pili alionekana mwanamume mmoja ambaye huyu alikuwa anatembea kwa wasiwasi, na huku alikuwa ameshikilia begi lake dogo ambalo alikuwa amelikumbatia kisawasawa katika mwili wake. Alikuwa anapiga hatua za uangalifu mkubwa sana, na kila pale ambapo alikuwa anapiga hatua basi alikuwa haachi kutazama nyuma ambako alikuwa anatokea, na alikuwa anatazama tena mbele ambako alikuwa anataka kuelekea. Alikatiza kona ya kwanza na kisha kalamba kona ya pili, na ghafla nyuma yake alionekana yule jamaa ambaye alikuwa amekwapua mkoba mtaa wa pili. Alikuwa anakuja nyuma yake kwa kasi na kisha kumpita. Hakumwacha salama kwa sababu alifika na kisha kumpiga kikumbo na kumwangusha, huku yeye mwenyewe alikuwa hana habari kabisa na kuendelea na mwendo wake. Mwanaume wa watu alikuwa hana jinsi zaidi ya kujitazama tu, na kisha akatazama na begi lake ambalo lilikuwa katika mwili wake bila kujali kama alikuwa ameangukia kwenye dimbwi la maji machafu ambayo haya yalikuwa yamechanganyikana na tope jepesi. Mara baada ya kugundua kwamba begi lake liko salama, akajitazama jinsi vile ambavyo alikuwa amechafuka nguo zake zote, lakini kwake ilikuwa haina maana zaidi ya ile begi ambalo alikuwa ameshikilia. Hakuna ambaye alikuwa anajua kwenye begi hili kulikuwa na kitu gani cha maana kwake, lakini hata jinsi yeye mwenyewe alivyokuwa amevaa, unaweza kumuona kama ni mwanamume mwenye maisha ya kawaida kabisa, kwa sababu nguo zake ziliweza kusadifu hali yake ya uchumi pia. Kwa jinsi ambavyo alikuwa amevaa mwanaume huyu na jinsi vile ambavyo alikuwa anaonekana, huwezi kabisa kumdhania kwamba alikuwa amebeba kitu ambacho kilikuwa na thamani kubwa kwenye hili begi. Wakati anajikusanya kusanya ili kusudi apate kunyanyuka, ndipo sasa akawa anasikia vishindo vya watu walikuwa wanakimbia kuja mahali ambapo alikuwepo yeye. Ile hali ilimfanya zidi kuongeza hofu katika moyo wake na kubaki alikuwa anajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinataka kutokea kwenye huo mtaa. Wakati anajiuliza tu kitu gani ambacho kinataka kutokea, ndipo sasa alikuwa anazidi kusikia sauti za watu waliokuwa wanasikika kama wako kundi, na walikuwa wako kasi kweli kweli, walikuwa wanakuja pale ambapo alikuwepo yeye kutokea nyuma yake.
Kabla hajawaza kwenda kujibanza kwenye kibanda kimoja chakavu, ndipo sasa alipoonekana watu wengi takriban 15 na makoti yao meusi na mikononi walikuwa wameshika silaha za jadi. Walikuwa wamenyanyua mikono yao iliyokuwa na silaha na huku alikuwa anazungumza na kupiga kelele za mwizi. Jamaa wa watu alikuwa hana jinsi, kwa sababu alijikuta alikuwa ameganda na begi lake mkononi. Mwilini mwake alikuwa anatetemeka kweli kweli, na huku alikuwa anawaza afanye kitu gani wakati hao watu walikuwa wameshamuona tayari. Walikuwa wanaonekana kama vile walikuwa na sungusungu, na muda huu wa usiku walikuwa kwenye lindo katika mtaa huo, na huku wengine walikuwa wanapuliza filimbi zao kuwaita wenzao kwamba waliokuwa wanamtafuta sasa walikuwa wamempata. Mwanaume huyu hakuwa na chaguo lolote zaidi ya kusimama tu, na huku alikuwa amekumbatia begi lake na kujitetea kwamba yeye hakuwa ni mwizi na alikuwa anatoka kwenye shughuli zake, na hapo alikuwa anarejea tu nyumbani kwake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjali kwa hicho ambacho alikuwa anazungumza. Ndio kwanza walifika na kisha kuanza kumshushia kipigo kizito bila hata kumhoji maswali mengi. Walikuwa wanampiga bila huruma kabisa, na kila mtu alikuwa anashindana na mwenzake jinsi ya kupiga na kushusha maumivu juu ya mwili wa huyo jamaa. Hakuna hata mmoja ambaye alijali maneno yake kwamba yeye alikuwa ni mume wa mtu na ni baba wa mtoto mmoja. Kwa hivyo familia hiyo ilikuwa inamtegemea, lakini hakuna ambaye alikuwa anajali. Ndio kwanza kelele zake za kutaka kuhurumiwa zilikuwa zinawapandisha hasira walisungusungu na kuzidi kumwangushia kipigo zaidi. Na nyinyi ndio wezi ambao kila siku tunawatafuta na mnasumbua kweli kweli hapa mtaani. Alikuwa anasikika jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa na kovu mkononi mwake na huku alikuwa ameshikilia lungu lake ambalo hili lilikuwa linatua begani mwa huyu mwanamume kila baada ya sekunde chache. Jamani, jamani, mtaniua bure tu, mimi sio mwizi kabisa jamani. Nimetoka zangu kazini na rejea zangu nyumbani, sina shida kabisa na mtu, sio mwizi. Mwanaume huyu alikuwa anazidi kupiga kelele na kutaka wamhurumie, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjali. Ndio kwanza alikuwa anakandamizwa na mabuti ya uso kiasi cha kumchana kichwani mwake na kumfanya vimbe vibaya usoni mwake. Jamaa huyu wa watu alikuwa amechoka kujitetea kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kumsikia kile ambacho alikuwa anazungumza. Wote walikuwa wanaamini kabisa kwamba mwizi ambaye walikuwa wanamkimbiza, ambaye alikuwa ameshika begi, basi alikuwa ni huyu, bila kujua kwamba huyu sio yule ambaye walikuwa wanamkimbiza. Ikabidi sasa jamaa tulia na kujikunyata kulificha begi lake, na huku mgongoni mwake nondo na magogo yalikuwa yanaishia kushuka tu na kumwachia maumivu makali. Alikuwa analia kimya kimya tu mtoto wa kiume, na huku damu zilikuwa zinazidi kutapakaa katika mwili wake. Na wakati huo hakuna hata ambaye alikuwa anajali hiyo damu ya mtu ambaye hakuwa na hatia ikimwagika kwenye ardhi ambayo ilikuwa imeshalowana na maji ya mvua hadi kutengeneza matope pia. Kusema ukweli kabisa, msikilizaji, jamaa huyu alipigika kweli kweli kiasi cha kutokutamanika kabisa, na bado alikuwa hajakata roho, lakini alikuwa anatazama tu na kukoroma. Na huku jamaa mmoja alikuwa anakwenda kuchukua tofali na kuja kumtandika nalo kichwani mpaka tofali likapasuka vipande vipande na kumpasua kichwa, na huku ubongo ukimwagika na kwenda kuchanganyikana na damu sambamba na matope pia. Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni huzuni sana kwake na ilikuwa ni bahati mbaya sana kwake pia. Ndipo sasa taratibu jamaa wa watu alipokata roho na kufa, na huku macho yake alikuwa anatazama juu, mkono wake wa kulia ulikuwa bado tu umeshikilia lile begi lake ambalo alikuwa nalo. Mara baada ya muda sasa, walionekana wale watu waliokuwa wanampiga walikuwa wanasimama na kisha kumzunguka. Walibaki walikuwa wanamtazama bila kuzungumza kitu, na silaha zao zote zilikuwa mikononi. Na punde walionekana walikuwa wanapisha, na kisha mwanamume mmoja mrefu aliyokuwa na nywele nyingi kichwani na koti lake kubwa jeusi alisimama mbele ya ile maiti, na huku alikuwa anatabasamu. Alitizama ile maiti kwa muda na kisha akainama na kuchukua lile begi na kusimama, na huku alikuwa analifungua na kutazama kuona ndani kulikuwa na kitu gani. Alitazama kwa makini na kugundua kwamba ndani ya begi hilo kulikuwa na almasi za kutosha ambazo zilikuwa zinang'ara kisawasawa. Kwanza kabisa jamaa huyo akajikuta alikuwa anatabasamu na kuitazama ile maiti, na kisha aliitemea mate na kulifunga begi hilo. Aliwapatia ishara watu wake kwamba waondoke kwenye hilo eneo kwa sababu zile purukushani zilikuwa zimesikika na watu waliokuwa wanaishi katika eneo hilo. Dakika 30 tu baadaye, Kila mtu alikuwa ameshakimbia kwa njia zake na kuiacha ile maiti ilikuwa imelala pale pale chini, na kulikuwa na dimbwi kubwa la damu ambalo hili lilikuwa limemzunguka. Na wakati huo mvua zilikuwa zinaendelea kushuka na safari hizi zilikuwa zimeongeza kasi zaidi. Ilianza kusikika milango ya nyumba za jirani ilikuwa inafunguka na huku mbwa walikuwa wanaanza kubweka. Unaambiwa kwamba ilikuwa ni sekeseke kubwa kweli kweli, kwa sababu hata mbwa walijikuta walikuwa wanakimbia kwenda kujificha. Hawakutaka kabisa ushahidi wa kuja kuulizwa kwamba waliwaona wakina nani walikuwa wanamuua huyo mtu. Watu walikuwa wanatoka na wengi walikuwa wamesikia sauti ya huyo mwanaume ambaye alikuwa ameuawa muda mfupi uliopita, wakati ambapo alikuwa analalamika, na walikuwa wanamjua vizuri kabisa kwamba alikuwa ni nani na hadi alipokuwa anaishi walikuwa wanapajua. Lakini sasa kwa ule mtiti ambao ulikuwa unamshambulia usiku huu, kila mtu alikuwa anaogopa kutoka kwa sababu waliona kwamba ilikuwa ni hatari tupu, na wengine walikuwa wanajua ni sungusungu, ndio maana walikuwa wanashindwa kutoka na kuingilia vurumai hiyo. Walipofika kwenye eneo la tukio, kila mtu akajikuta alikuwa anatazama ile maiti mara moja tu na kuondoka zake, kwa sababu kusema kweli kabisa hali ilikuwa ni mbaya mno na ilikuwa ni hali ya kutisha sana. Watu waliokuwa na mioyo migumu ndio waliobaki kuitazama mara nyingi ile maiti, kwa sababu jamaa alikuwa amepasuliwa kichwa vibaya mno na damu pia zilikuwa zimemtapakaa katika mwili wake wote. Nenda nyumbani kwake kamuite mke wake. Alisikika mzee mmoja alikuwa anamtuma kijana mmoja wa kiume. Kijana wa watu ni kweli kabisa aliondoka na kwenda kule ambako alikuwa ameagizwa ili kusudi afikishe ujumbe ambao alikuwa ameelezwa na mzee wake. Lakini wakati kijana huyo yuko njiani, aliweza kukutana na mke wake na huyo jamaa aliyeuawa, na yeye alikuwa ameshatoka nyumbani kwenda kwenye eneo la tukio bila kujua ni nani ambaye alikuwa ameuawa, japo alikuwa amepata taarifa kwamba kuna mtu alikuwa ameuawa mtaani kwao. Mama Sega, baba alikuwa amenituma nije nikuite nyumbani. Kijana huyu wa kiume alikuwa anamsemesha vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anasimama mbele ya Mama Sega ambaye huyu alikuwa anamshangaa tu. Kwani kuna kitu gani kimetokea? Mama Sega alikuwa anauliza vile swali. Twende ukaone mwenyewe tu Mama Sega. Kijana huyu alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamshika mkono na kumvuta waende kule ambako kulikuwa kumetokea tukio hilo. Walianza kuzihesabia hatua zao haraka haraka kuelekea kwenye tukio, na walipokuwa wanakaribia kufika waliweza kuona watu wengi walikuwa wamezunguka eneo la tukio, na huku wengine walikuwa wanatoka na kushika vichwa vyao kwa masikitiko makubwa. Halafu alikuwa hana makuu kabisa na mtu jamaa wa watu yani. Alikuwa anasikika jamaa mmoja alikuwa anatoka ameshika kichwa chake, na huku alikuwa anapishana na Mama Sega ambaye huyu alikuwa anamshangaa bila kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kuna kitu gani kwani hapa jamani? Mama Sega aliuliza vile, na huku alikuwa anapangua watu na kusogea mbele. Kwanza watu waliokuwa wanapanguliwa na Mama Sega walikuwa wanamtazama kwa jicho la huruma sana na huzuni, kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba mumewe ndiye ambaye alikuwa ameuawa usiku huu. Mama Sega alifanikiwa kweli kufika mbele, na cha kwanza kabisa kumpokea ilikuwa ni harufu ya damu mbichi kabisa ambayo hii ilikuwepo pale mbele. Na alipotazama chini aliweza kuona kidimbwi cha damu zilizochanganyikana na maji sambamba na matope kilikuwa kinamtazama kiasi cha kuweza kuona hadi taswira yake. Zilianza kuonekana tochi zilikuwa zinamulika kwenye hilo eneo kiasi cha kumfanya Mama Sega kuweza kuiona sura ya mume wake, japo ilikuwa imepondwa pondwa vibaya sana kichwani, lakini aliweza kuitambua vizuri kabisa. Na kilichofanya mtambue mumewe ilikuwa ni ile saa ambayo alikuwa amevaa katika mkono wake. Kwanza kabisa mwanamke huyu alijikuta alikuwa anapatwa na mshtuko mkubwa, na moyo wake ulianza kumwenda kasi pale pale, na huku damu yake ilikuwa inachemka kwa hasira na mawazo. Na kusema kweli kabisa uso wake ulibadilika ghafla tu na kujikuta alikuwa anajishika tumbo lake, kwa sababu alijikuta tumbo lilikuwa linamuuma na kumfanya limungurume ghafla kuliko kawaida. Ukimya ulitawala na kila mtu alibaki alikuwa anamtazama tu Mama Sega kuona atafanya kitu gani, na wengine walikuwa wanaangusha machozi na kumwonea huruma kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaanza kulia. Hawezi kabisa kuamini msikilizaji. Pale pale mwanamke huyo tumbo la hedhi likaanza kumshika na akaanza kuvuja damu kutokana na ule mshtuko wa kuona mwili wa mumewe jinsi ulivyokuwa hautamaniki. Lakini Mama Sega wala hakujali kabisa kwa hii hali ambayo ilikuwa imemtokea, Ndio kwanza alianza kupiga hatua ndogo ndogo kuelekea mahali ambapo mwili wa mumewe ulikuwa umelala. Masikini Mama Sega jamani, hadi anatia huruma. Alisikika mama mmoja alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anafuta machozi kwenye mashavu yake. Mama Sega alisogea na kwenda hadi ilipo maiti ya mumewe, na huku alikuwa analia na kupiga magoti asiamini kabisa kama ni kweli kile ambacho alikuwa anakiona ama ilikuwa ni ndoto ambayo ilikuwa imemchukua na kuwa kama kweli. Na kama ilikuwa ni ndoto, alikuwa anatamani hata wakati anaushika mwili wa mumewe basi walau asituke na kumkuta mumewe alikuwa amelala pembeni yake akiwa anamtazama, ama hata akiwa anamwamsha awai kwenye shughuli zake. Lakini kusema kweli kabisa haikuwa kama hivyo ambavyo alikuwa anatamani iwe. Na kila sekunde zilipokuwa zinazidi kwenda mbele, ndipo sasa alipokuwa anazidi kuamini kwamba hicho ambacho alikuwa anakiona kilikuwa ni kweli kabisa, wala haikuwa ni ndoto wala haikuwa ni masiala. Hakuwa na jinsi kabisa mwanamke wa watu. Akajikaza na kisha kunyanyua mikono yake na kushika ule mwili wa mumewe, na akajikuta ndio kwanza alikuwa anazidi kulia kwa uchungu zaidi na kulaza kichwa chake kwenye kifua cha maiti ya mumewe. Huko nako watu ambao walikuwa na mioyo mepesi walisikika walikuwa nalia na kuvutavuta makamasi ya kilio kurudi puani. Mama Sega alilia sana na kunyanyua kichwa chake kuutazama uso wa mume wake, na alikuwa anaona jinsi ubongo ulivyokuwa umemwagika chini na ulikuwa umechanganyikana na damu kabisa. Na kusema kweli kabisa mumewe alikuwa ameuawa kikatili mno, na hata watu waliomuua hakuwa hata mmoja ambaye alikuwa amemuona, na hakuna hata ambaye alikuwa anawajua ni akina nani walikuwa wamemfanyia ukatili kama huu mumewe, zaidi ya wale walioweza kushuhudia tukio hilo wakisema kwamba walikuwa ni sungusungu. Mama Sega alilia kwa uchungu sana, na huku alikuwa ameshikilia mwili wa mumewe na kutazama juu kwa hasira. Mvua ilikuwa inaendelea kushuka kwa wingi usiku huu na kumlowanisha, na huku machozi yake yalikuwa yanaoshwa na matone ya mvua. Sauti ya kilio ilikuwa ni kubwa sana kiasi cha kusafiri katika eneo kubwa kwa usiku huu. Ndipo sasa alipoweza kuonekana sungusungu wa huo mtaa walikuwa anafika pale, na huku alikuwa anashangaa kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Hata wao walikuwa wanaonekana kabisa kushangazwa na tukio hilo na kujikuta walikuwa wanaingia kwenye matatizo makubwa na wananchi wa hilo eneo, na kuwataka waseme ukweli ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta mwenzao. Hata hao sungusungu pia walionekana kutokuwa na majibu kabisa, na walionekana kabisa kutokujua chochote, na walikuwa wanaendelea tu na lindo lao katika maeneo mengine. Kila mtu alikuwa sasa na sintofahamu ya kuwashtumu wale sungusungu kwamba walikuwa wamemuua mwenzao. Lakini sasa mkuu wa sungusungu sambamba na polisi ambaye alikuwa anahusika na ulinzi shirikishi walikuwa wanawatetea watu wao kwamba wao hawakuwa wamehusika kabisa na kifo cha huyo mtu. Walikuwa na usiku mchungu sana kusema ukweli kwa familia hii ya Mama Sega, kwa sababu walikuwa wamepata msiba mzito sana, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kama Baba Sega alikuwa na begi ambalo lilikuwa na mali, na wale watu ambao walionekana kama sungusungu walikuwa wameondoka na begi hilo. Namba ya Kifo ndiyo jina la simulizi tamu kabisa hii. Simulizi yenye heka heka na kasheshe ndani yake. Unataka kujua kuna kitu gani ndani ya simulizi hii? Basi tuliza masikio. Karibu sana mwaka 2024. Tuliza akili na macho yako hapa hapa Simulizi Mix, ili kusudi upate kujua ni kitu gani ambacho kilichomo ndani ya simulizi yetu. Hapa tunakuambia ni mwanzo tu, na vipi uko mbeleni itakuwa vipi kama mwanzo wake uko namna kama hii. Unaambiwa kwamba humo ndani ni mwendo wa kupeleleza tu mpaka ajulikane muuaji ni nani, ajulikane muhusika ni nani, na ni lazima namba ya kifo ipatikane. Unafikiri kwamba hiyo namba ya kifo anayo nani? Hakuna ambaye anajua. Lakini humo ndani tutakutana na mapenzi, tutakutana na upelelezi, tutakutana na ujasusi, mapigano sambamba na mauaji ya kutisha kweli kweli. Na huku tukiwa na usaliti unavyozidi kufanya dunia ionekane uwanja wa vita. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Amani Hussein Kigoe. Kumbuka kwamba Amani Hussein Kigoe ndio the best screenplay wa mwaka 2022 kwenye tuzo za filamu za Tanzania. Kisa kizima ndio kwanza tunakwenda kukianza kwa sasa, na huo ulikuwa na utangulizi tu uweze kujua tumeanzia wapi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi inaitwa Namba ya Kifo na hii ni episodi nambari 1. Simulizi yetu inakwenda miezi 6 baadaye. Ilikuwa ni katikati kabisa ya jiji. Kulionekana polisi walikuwa wametanda kwenye jengo moja kubwa, na huku walikuwa wako makini kweli kweli kuonyesha ndani yake kulikuwa na shida. Hakikisha jengo lote liko mikononi mwetu na hakuna njia ambayo itawafanya walio ndani watoke nje bila sisi kuwaona. Ilikuwa nasikika sauti ya mkuu wa kikosi maalum cha polisi, alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anampatia maagizo msaidizi wake ambaye huyu alikuwa ameinama pembeni yake. Sawa mkuu, hakuna shida. Msaidizi alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaondoka, na huku alikuwa ameinama na kwenda upande wa pili wa magari, na askari wengine walikuwa wanaonekana kuwa makini kweli kweli na silaha zao. Lilikuwa ni jiji kubwa kweli kweli la kibiashara, na ndio jiji ambalo lilikuwa linaongoza kwa utalii, na watu wengi walikuwa wanakusanyika kwenye jiji hilo kwa ajili ya kufanya biashara zao. Lilikuwa ni jiji kubwa sana na lilikuwa na majengo makubwa na marefu kiasi cha kufikia watu wa hiyo nchi sambamba na wageni kutoka nchi nyingine kulipatia jina la utani jiji hilo. Walikuwa wanaliita The Magic City, na yote ilikuwa ni kutokana na jinsi majengo yake marefu mengi kujengwa kwa ubunifu wa kushangaza. Lakini kiuhalisia jiji hilo lilikuwa linaitwa Waki City, jina ambalo lilikuwa linatokana na jina la mtoto wa pili wa rais wa kwanza wa hiyo nchi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Warda Kigoe. Tukiachana na jina halisi la jiji hili, tunakwenda moja kwa moja kwenye jengo kubwa ambalo ni kitovu cha biashara kwenye hilo jiji. Lilikuwa linafahamika kama Business Tower, na askari walikuwa wako wengi kweli kweli, wamelizunguka hilo jengo, na huku helikopta za kutosha zilikuwa zimezunguka kila kona, na magari ya silaha nzito nzito na yenyewe yalikuwa na randaranda huku na huku kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa mahali hapo. Alionekana mkuu wa kikosi hiki mwanamama Ana Msaki, alikuwa ameshika kipaza sauti na kisha kusimama, na huku alikuwa anashusha pumzi kwanza na kulitazama hilo jengo kwa makini, na kisha aliminya kipaza sauti chake na kuanza kuzungumza. Sisi hatuna nia ya kuwaua ama hata kuwakamata. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba watu wote walio humu ndani wanatoka salama, mkiwemo na nyinyi pia. Lengo letu ni kuwaacha hao raia waende, tubaki na nyinyi tu ili kusudi tuzungumze na tuweze kuachana kwa amani. Ana alimaliza kuzungumza na kushusha kipaza sauti chake chini, ama kwa hapa Tanzania wengi wanakijua kama kispika. Askari walikuwa wako makini kweli kweli, na kwenye majengo mengine walikuwa wanaonekana askari wa kulenga masafa marefu walikuwa wametulia na silaha zao, na huku walikuwa wanasubiria amri kutoka kwa mkuu wao ili kusudi waweze kusababisha kile ambacho walikuwa wanatakiwa kukisababisha. Madamu hauna chochote cha kuzungumza na sisi, na ngao yetu sisi ni hawa watu ambao tuliona humu ndani, na nia yetu wala sio hawa watu ambao tuliona humu ndani. Hatuna kabisa shida na raia yoyote ule. Nadhani kwamba kiu yetu mnajua ni kitu gani ambacho tunahitaji. Ilisikika sauti moja nzito ya mwanaume ikitokea kwenye dirisha moja la hilo jengo usawa wa ghorofa ya kwanza. Askari walitulia tu, na huku wengine walikuwa wanamtazama Ana na kutaka kujua alikuwa anataka kufanya kitu gani ama alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Ana alitoa ishara ya kwamba vijana wake watulie wasifanye chochote mpaka pale ambapo atatoa maagizo yeye. Na wakati hayo mazungumzo yanaendelea, huku nje askari walikuwa wanaendelea kulizunguka na kulisogelea hilo jengo kuona kama wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya kuwakomboa watu ambao walikuwemo humo ndani. Tunaweza kuzungumza ana kwa ana ili kusudi tujue ni kitu gani ambacho mnakihitaji? Ana alikuwa anauliza pale swali. Tuna masaa 8 tuko hapa na kila tukizungumza mtaki kabisa kutuelewa. Unafikiri kwamba safari mnaweza mkatuelewa nini ambacho tunahitaji? Lakini ni jambo la kuzungumza vizuri tu. Ni nafasi yenu ya mwisho hii tunawapatia, na kama mtaichezea nafikiri kwamba mtajilaumu kwa nini mlishindwa kutusikiliza. Jamaa huyu alikuwa anazungumza kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anafungua dirisha na kuchungulia nje. Ile tu jamaa anachungulia nje, Ziliitika risasi kama tatu hivi, lakini kwa bahati nzuri zilimkosa na kwenda kupasua vioo vya pembeni yake, na huku yeye alikuwa anarejea ndani haraka na kufunga dirisha. Naona sasa mmeamua kumshika simba mkia na kumtia kidole makalioni, si ndo manake? Jamaa alikuwa anauliza pale swali kwa kutumia kispika chake humo ndani. Ana alionekana kuchukia sana mara baada ya kuona huyu jamaa alikuwa ametaka kupigwa risasi. Alikunja uso wake na kumtazama mdunguaji mmoja ambaye huyu alikuwa amekaa juu ya gorofa na ndiye ambaye alikuwa amefyatua risasi hizo. Nimesema kwamba hakuna kufanya chochote mpaka mimi nitoe maelekezo. Jackson, ndio umefanya kitu gani sasa hapa? Ana alikuwa anauliza pale swali kwa hasira kweli kweli. Alikuwa ameshakaa kwenye target yangu tayari mkuu. Nilikwambia upige. Hapana, hukusema. Shenzi mkubwa wewe. Mle ndani kuna watu wasiokuwa na hatia, na ulichokifanya wewe unaweza kusababisha watu wa humo ndani wakapoteza maisha kwa ajili ya ujinga wako. Naomba nisamehe sana mkuu. Unafikiri kwamba hata mimi nikikusamehe itasaidia kitu gani sasa? Endapo kama kuna watu wameshauawa humo ndani itakuwa vipi? Alikuwa anauliza vile kwa hasira kweli kweli Madam Anna. Jackson alikuwa kimya tu na kushindwa kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa na mkuu wake, huku Anna alikuwa anageuka na kisha kutazama kwenye jengo la Money Tower na kisha alinyanyua kipaza sauti chake ili kusudi apate kuzungumza. Hupaswi kuzungumza chochote kile, kwa sababu hiki ambacho mmefanya hapa ni ishara tosha kabisa kwamba mnataka nitoke nje ili kusudi mniue. Alikuwa anazungumza vile huyu jamaa kutokea ndani ya jengo la ghorofa. Hapana, ni makosa madogo madogo tu. Ana alikuwa anajitetea vile. Kama jeshi la polisi mnahukumu watu waliokosea, hata kama umekosea kwa bahati mbaya, na nyie mkikosea huwa mnahukumiwa na nani? Jamaa alikuwa anauliza vile swali. Karosi, kumbuka wazi kabisa kwamba ulichokifanya ni uvamizi na wizi wa kupora kwa kutumia silaha. Ana alikuwa anazungumza vile. Sisi hatujaja kabisa kuiba kitu na hatutaki kuchukua kitu chochote kile humu ndani. Hatuhitaji pesa, hatuhitaji maisha ya mtu yoyote yale, wala hatutaki vitu vya thamani kabisa kutoka hapa ndani sisi. Basi kama ni hivyo, waachie watu waliomo humu ndani ili kusudi tupate kuzungumza. Hicho kitu hakiwezekani kabisa madam. Kwanza tuzungumze. Na natoka nje. Lakini kama nitaona askari wako yeyote ananyanyua silaha dhidi yangu, jua wazi kabisa kwamba hawa watu wote waliomo humu ndani mtakuta wako majivu. Sawa, toka tuzungumze Karosi. Alikuwa anazungumza vile Ana, na huku alikuwa anawapatia ishara watu wake watulie na wasifanye kitu chochote kile. Ni kweli kabisa askari wote pale nje walitulia, walikuwa wanatazama tu lango kuu la kuingilia kwenye hili jengo kubwa. Ghafla lango likafunguliwa na akatoka mzee mzima wa kuitwa Karosi. Alikuwa ni kijana mdogo tu, lakini alikuwa na mwili fulani wa kibabe sana, na alikuwa na miaka kama 28 hivi. Alikuwa ni mwenye sura nzuri ya kuvutia. Laiti kama utamuona na humjui, basi huwezi kabisa kuamini kama jamaa alikuwa ni katili na muuaji ama alikuwa ni jambazi ambalo lilikuwa linauza dawa za kulevya. Msifanye chochote kile. Alikuwa anazungumza vile Ana, na huku alikuwa anachomwa silaha zake na kumuonyesha Karosi kwamba anaziweka pembeni. Karosi yeye alikuwa anatabasamu tu, na huku mwanaume huyu alikuwa anatafuna bigiji yake mdomoni kwa madaha muda wote. Alitazama kila kona pale nje, na kisha mwanaume alipiga hatua kusogea karibu na barabara, na wakati huo askari walikuwa wamesimama pembeni ya jengo pembeni ya barabara. Ana na yeye alikuwa anaanza kupiga hatua, na huku alikuwa anawasisitiza watu wake wasije wakathubutu kumshambulia huyu mtu wa kuitwa Karosi. Ana alikuwa anawasisitiza hivyo askari wake kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa huyo mtu, na alikuwa anajua matokeo yake mengi pale tu mtakapomkorofisha. Naomba mnisikilize, sawa? Sawa mkuu. Askari walikuwa wanaitikia vile, na huku alikuwa anamtazama jinsi mkuu wao Ana alivyokuwa anasogea pale ambapo alikuwa amesimama bwana Karosi. Naona ulinzi umeimarishwa vizuri kabisa afande. Unafikiri kwamba mimi na watu wangu tutashindwa kutoka hapa hata kama mna ulinzi mkali kiasi kama hiki? Alikuwa anauliza pale swali bwana Karosi. Ana kwanza kabisa alitazama ile mazingira kwa kuhakikisha.
Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huyo mwamba ambaye alikuwa amesimama mbele yake alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa sana, na mpaka amezungumza kama hivyo kwamba anaweza kutoroka pale hata kama kulikuwa na ulinzi mkali, basi ni kweli kabisa alikuwa ameshaona upenyo wa kutorokea. Lakini usijali kabisa afande, bado sijapanga wapi pa kutorokea, lakini njia yangu naiona ndani ya macho yako mazuri ya kuvutia. Alikuwa anazungumza pale Karosi kwa dhihaka, na huku alikuwa anaendelea kutabasamu. Ana alikuwa ametulia tu anamsikiliza bwana Karosi na kumtazama machoni mwake kwa makini ili kusudi aweze kujua jamaa huyu alikuwa anawaza kitu gani. Mwanamume kwanza alikuwa amesimama pamoja na mashine moja iliyokuwa imejaa risasi, na mwilini mwake alikuwa amejitanda na mkanda wa risasi uliokuwa unatisha machoni kwa Ana. Lakini mwanamama huyo ama bidada huyo hakujali kabisa. Ndio kwanza alikuwa anajitoa muhanga kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu ambao hawa walikuwa wamenasa ndani ya jengo hilo na walikuwa wameshikiliwa na huyo bwana Karosi, ama mwenyewe alikuwa anapenda kujiita mnyama hatari. Sijajua kabisa ni kwa nini unajiamini sana mbele ya jeshi kubwa kama hili Karosi. Ana alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea bwana Karosi. Mtu wangu mmoja tu ni sawa na askari wako 100 afande. Na ndani tuko watu watano tu. Na ni kundi dogo sana la watu katika timu yangu yote ambayo niko nayo. Alikuwa anazungumza pale bwana Karosi. Tuachane nayo. Nahitaji sasa tuzungumze biashara. Hujawahi kabisa kuzungumza na mimi biashara yenye faida. Mara mbili zote ambazo tumeshawahi kukutana. Unakumbuka King Valley? Na vipi kuhusu Domestic Point? Karosi alikuwa anaanza kuzungumza pale na kumkumbusha maeneo ambayo waliwahi kukutana kwenye matukio ambayo Ana alionekana kushinda, japo alishindwa kumkamata mwamba huyu. Ni kweli kabisa sikuwahi kushinda mbele yako hata mara moja, kama ambavyo unanipatia sifa. Mara zote umekuwa unanitoroka tu Karosi, lakini leo nataka ushinde tena kwa sababu umeshikilia roho za watu wasiokuwa na hatia humo ndani. Alikuwa anazungumza pale Ana. Mimi sina nia mbaya kabisa na hawa watu, lakini maamuzi mnayo nyie, kama watu wote wafe ama hata wapone pia. Kivipi, unamaanisha kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Ana. Kama mtatuacha tuondoke na mtupatie usafiri, nafikiri mtawapatia uhai wa watu, lakini kama mtaendelea kutushikilia zaidi hapa, nafikiri ndipo mtakapowasogeza karibia na kifo watu wote waliomo humo ndani. Nyinyi mnahitaji kitu gani? Tunamhitaji Benedicto Singali, maarufu kama BS. Karosi alikuwa anazungumza pale kwa kukaza sauti, na huko macho yake alikuwa amemtolea Ana. Ana kwanza ilimbidi ashushe pumzi ndefu na kutazama chini, na huku alikuwa anafikiria kitu gani cha kumjibu bwana Karosi. Lakini ghafla Karosi mnyama akageuka na kisha kuondoka zake kurejea ndani, na huku alikuwa anazungumza kwa kujidai. Tuna masaa mawili tu ya kuendelea kukaa hapa ndani ili kusudi tukamilishe masaa 10 tuliokaa hapa. Nafikiri mara baada ya hapo kitakachotokea itakuwa ni vichwa vya habari kwenye magazeti ya kesho asubuhi. Alikuwa anazungumza pale bwana Karosi, na huku alikuwa anaingia ndani. Ana alionekana kuchoka kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Karosi ambaye huyo alikuwa anaingia ndani, na huku alikuwa anacheka na kumnyoshia kidole. Karosi alikuwa ni mtu wa mizaha sana, na hata alipokuwa anaingia ndani alikuwa anamnyoshia kidole Ana, na alikuwa anamuonyesha ishara ya kufyatua risasi, na huku alikuwa anacheka na mlango ukafungwa. Mkuu, ni kitu gani sasa kinafuata hapa? Alisikika askari mmoja ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni yake Ana akiwa anamuuliza pale bosi wake. Hakikisheni kwamba hakuna hata mmoja ambaye anakwenda kinyume na kile ambacho mimi naagiza. Alikuwa anazungumza pale Ana, na huku alikuwa anakwenda kuchukua silaha zake na kwenda kuegamia gari yake. Wakati Ana anaendelea tu kufikiria nini cha kufanya, mara akaonekana msaidizi wake alikuwa anakuja na simu mkononi mwake mpaka pale ambapo alikuwepo yeye. Mkuu, ni simu yako hii. Alikuwa anazungumza pale huyo msaidizi, na huku alikuwa anamkabidhi Ana simu. Ana ni kweli kabisa alichukua simu ile na kisha kuweka sikioni, Lakini uso wake ulionyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mawazo mengi na alikuwa anawaza maisha ya wale watu ambao walikuwa ndani ya hile jengo. Ana alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mahesabu makali sana na alikuwa hana tofauti sana na Bwana Carlos. Na wanaambiwa kwamba mchezo ukiwakutanisha wawili hawa basi huwa unakuwa ni mchezo wa hatari sana, kwa sababu akili tu ndizo huwa zinatumika. Ana aliweka ile simu sikioni na huko macho yake alikuwa barabarani, na alionekana kuna kitu alikuwa amegundua kwenye zile hatua ambazo alikuwa anapiga Bwana Carlos wakati wa kurejea ndani. Aligundua kwamba Bwana Carlos wakati anarudi ndani alikuwa anahesabia hatua zake, na muda mwingi kichwa chake kilikuwa kiko chini kuweka baadhi ya alama. Yes, aliitikia vile Ana, na huku bado macho yake yalikuwa kule barabarani. Ni kwa nini muda huu wote hamjakamilisha mission? Ilisikika sauti ya mkuu wake upande wa pili wa simu ilikuwa namuuliza vile kwa jaziba. Kusema kweli kabisa mkuu, mambo bado ni magumu, na tunachofia ni uhai wa watu ambao wako ndani ya hili jengo. Yaani watu wachache ndio wawashinde kundi zima la watu waliokuwepo hapo kweli? Ni kweli kabisa mkuu, lakini wanatumia akili sana hawa watu, na kama tutafanya jambo kwa kukurupuka, basi tunaweza kusababisha maafa makubwa sana ya watu wasiokuwa na hatia. Alikuwa anazungumza pale Ana, lakini macho yake na akili zake zote zilikuwa zinaonekana kucheza mchezo ambao alikuwa anaucheza Bwana Carlos. Ana alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna mtego ambao Carlos alikuwa ameweka pale nje, ama kuna kitu ambacho alikuwa amepanga kukifanya, na ndio maana alikuwa amekubali kutoka nje kiurahisi, licha ya kwamba sekunde chache tu nyuma alikuwa amekoswa na risasi pale dirishani. Mshenzi kabisa wewe. Inamaanisha kwamba unakubali kuzidiwa akili na mhalifu gaidi kweli afande? Hivi ni kweli kabisa unataka kumaanisha kwamba jeshi la polisi lina watu wa hovyo wasiokuwa na akili kiasi kama hiki? Hapana, sina maana hiyo mkuu. Aya, ni kwa nini mpaka sasa mmeshindwa kabisa kumkamata huyo mbwa? Kuna kitu ambacho anakihitaji mkuu, na ametupatia masaa mawili tu tumeshampatia aweze kuachia watu aliowashikilia ndani ya jengo. Si upuuzi kabisa huu jamani? Yaani mnajadiliana naye kuhusu kufanya biashara ya mabadilishano? Hatuna budi kabisa kufanya kama hivyo mkuu. Lakini kwa upande wangu nishajua anachotaka kukifanya, na nimeona ni bora tumpatie kile ambacho anahitaji. Lakini ndani ya mita chache tu nitakuwa nishampokonya kile ambacho tumempatia, na kisha hata yeye pia utakuwa ndio mwisho wake. Alikuwa anazungumza pale Ana kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anatazama barabarani mpaka kwenye ule mlango wa lile jengo ambalo Carlos pamoja na watu wake ndio walikuwemo. Unasemaje wewe? Ndio hivyo mkuu. Anasema anahitaji kitu gani? Mkuu wake alikuwa anauliza vile swali kutoka upande wa pili wa simu kwa mshangao mkubwa. Anasema kwamba anamhitaji BS mkuu. Hilo swala halitowezekana kabisa, na kama mmeshindwa kufanya kazi yenu basi nakuja mwenyewe na tutamkamata bila kumwachia huyo mshenzi mwenzake BS. Alikuwa anazungumza vile kwa jazba kweli kweli mkuu wake, na kisha alikata simu. Ana alionekana kama vile alikuwa ameshukia na kubaki kwenye maswali, kwa sababu alikuwa ameshapata kujua mtego wa Carlos na alikuwa ameshapata majibu ya kwa nini alikuwa anamtaka BS. Carlos alikuwa ameshatega mtego wake na kujua ataondoka vipi pindi atakapopewa Benedict ambaye huyu alikuwa anamhitaji. Sasa hayo yote Ana alikuwa ameshajua, na alikuwa anataka kweli kumleta BS ili kusudi ampatie Bwana Carlos, na kisha na yeye aweke mtego wake na kuwakamata wote. Ulinzi waimarike. Mkuu anakuja hapa muda si mrefu. Alikuwa anazungumza pale Ana, na huku alikuwa anamkabidhi simu msaidizi wake na kwenda kusimama barabarani ambapo alikuwa amesimama mwanzo pamoja na Carlos ama mnyama mkali kama yeye alivyokuwa anapenda kujiita. Ana aliendelea kutazama tu na kugundua kwamba kulikuwa kuna alama za viatu ambazo hizi zilikuwa zina maandishi makubwa ambayo haya yalikuwa yamebakia kwenye lami yakiwa kama vumbi fulani hivi ambalo hili lilikuwa limeganda kama muhuri. Ana alitazama na kuanza kuzifuata hizo alama kwenda usawa wa mlango, na alijua kwamba kumbe walikuwa wameweka alama makusudi kabisa kwamba endapo BS atafikishwa hapo basi walimwachia ujumbe na yeye atajua nini ambacho alikuwa anatakiwa kufanya.
Watu walikuwa na akili kweli kweli katika misheni kama hizi, na kama na wewe ukienda kichwa kichwa, basi wanajikuta wanakosa kabisa kile ambacho walikuwa wanataka kutokea kwao, na wao wakawa wamechukua kile ambacho walikuwa wanahitaji kutokea kwako. Ana akajiona kwamba kama vile alikuwa anaelekea tena kushindwa mbele ya Karosi, kwa sababu kwa maneno ambayo alikuwa ameelezwa na bosi wake ni wazi kabisa kwamba watampatia Karosi ushindi wa mezani tena. Nikitoka niki nafuata hapa mkuu. Msaidizi wake Ana alikuwa anauliza pale swali. Mkuu anasema kwamba anakuja hapa yeye mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Ana, na huku alikuwa anaingia ndani ya gari yake. Wakati huko nje mambo yakionekana kwamba yalikuwa yanazidi kuwa magumu kama hivi, huku ndani walionekana wanaume wa shoka wanne na bidada mmoja mrembo ambaye huyu alikuwa amekamata mashine yake SMG ikiwa imejaa risasi za kutosha. Alikuwa na mwanamke mwenye sura ya urembo na alikuwa ni mwenye macho mazuri ambayo yalikuwa yanaendana kabisa na umbo lake zuri la kimisi. Kila mtu alikuwa amesimama kwenye nafasi yake na alikuwa yuko makini kweli kweli. Na wakati huu Bwana Carlos alikuwa anaingia ndani na kisha alifunga mlango mkuu wa kuingilia kwenye hicho chumba. Watu walikuwa wote wamekusanywa katika eneo la mapokezi na walikuwa wako wengi kweli kweli, na huku wauzaji wa maduka na watu wa huduma katika hili jengo walikuwa wameachwa kwenye fremu zao walinde biashara zao. Kwa ufupi ni kwamba wakina Carlos walikuwa hawana shida kabisa na pesa ama hata kuwadhuru watu ambao walikuwemo humo ndani, na ndio maana walikuwa wamekaa kimya tu wakiendelea na mambo yao, na huku akisisitiza kwamba waletewe mtu wao ambao walikuwa wanamhitaji ambaye ndiye BS ama unaweza kumuita Benedict Singali. Nimeacha alama huko nje, kwa hivyo naomba mkae vizuri muda wote tunaondoka hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Carlos na kumfanya huyu bidada mrembo amtazame kwa mshangao. Umeacha alama kivipi tena Carlos? Alikuwa anauliza pale swali mrembo huyu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Vero. Nimeshawachanganya wenyewe. Najua wazi kabisa kwamba mkuu wao huwa anatumia sana nguvu kuliko akili. Kwa hivyo muda wote watafika hapa na kutaka kutuvamia. Kwa sasa tunaondoka bila BS ama? Ndio. Na najua wazi kama watakuja kushambulia, basi sisi tunaondoka kwa ile njia ambayo niliwaelekeza. Alikuwa anazungumza pale Bwana Carlos na huku alikuwa na koki bunduki yake. Watu walianza kuwashangaa kwa sababu waliona jamaa walikuwa wanajiandaa na silaha zao, na kila mtu alikuwa anajua kwamba sasa wakati wa kuuawa ulikuwa umefika. Jamani, kama tulivyoambia mwanzo tu kwamba sisi hatuna shida na mtu yoyote humo ndani, lakini naomba muelewe kile ambacho nakizungumza hapa. Kama mtakubali kuonyesha ushirikiano, basi wote humo ndani mtatoka mkiwa salama. Alikuwa anazungumza pale Bwana Carlos, na huku alikuwa amesimama juu ya meza moja kubwa. Watu wote ndani ya jengo walitulia tuli, na huku alikuwa anamtazama Bwana Carlos kwa wasiwasi, kwa sababu hawakuwa wanaamini kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Wakati akina Carlos wanajiandaa kuondoka, huko nje ya jengo yalikuwa nasikika magari yalikuwa yanawasili kwenye hilo jengo, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba jeshi la polisi lilikuwa limefika na walikuwa wanataka kuanza kazi ya kuwashambulia. Ghafla mtu mmoja alionekana kuhangaika na kutapatapa sakafuni na mapovu yalikuwa yanamtoka kinywani mwake, na kisha haraka Bwana Carlos aliwahi kumpatia huduma ya kwanza huyo mtu, na wengine wote walikuwa wanamshangaa kuona kwamba alikuwa ni mtu mwenye moyo wa ajabu, kwa sababu wao walikuwa wanahisi kwamba Bwana Carlos alikuwa ni muuaji. Sasa mbona alikuwa anampatia huduma ya kwanza huyo mtu ambaye alikuwa ameanguka? Hei, acheni kwanza huo mpango. Huyo mtu anatakiwa kuwa sawa, ndipo sasa tuanze kuwashughulikia hao mbwa wa serikali. Carlos alikuwa anazungumza pale kwa sauti akiwaeleza wenzake, na huku alikuwa anahangaika kumhudumia huyo mtu ambaye alikuwa kwenye hali mbaya. Watu wengine walikuwa wanasogea pembeni, na huku walikuwa wanahaha kwa uoga, walikuwa wanaogopa kweli kweli, kwa sababu walijua fika kabisa kwamba mwenzao huyo anaweza kufa kwa hali ambayo alikuwa nayo. Carlos alimshika kisawasawa na kumbana, na kisha alichukua nguo na kuipitisha kinywani mwake huyo mtu, na huku alikuwa anambana asiendelee kujipigiza sakafuni. Lakini pia huku nje ya jengo hili askari wa jeshi la polisi walisikika walikuwa wanajipanga na kupeana amri ya kuzunguka jengo lote, na silaha ziko zinasikika kukokiwa kwamba muda wote basi moto uweze kuwaka. Askari wako mlangoni. Vero alikuwa anazungumza na huku alikuwa anamtazama Bwana Karosi. Achana kwanza na hawa askari. Muhimu ni kwamba huyu mtu awe salama na sio wao kutufikia sisi. Alikuwa anazungumza pale Karosi na huku alikuwa anamtuliza na kumwachia taratibu huyo mtu. Mara baada ya kumwona kwamba jamaa alikuwa ametulia, akaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa baadhi ya dawa na kumpatia meze, na huku alikuwa anawahi kwenda kuchukua chupa ya maji kwenye meza moja ambayo hii ilikuwa karibu yake na kisha kumpatia huyu mgonjwa meze. Kunywa kwanza hizi dawa, utakuwa sawa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Karosi na huku alikuwa anampatia maji mtu huyo. Jamani, kweli kabisa alikunywa maji na kutulia, na huku wengine walikuwa wanamshangaa Bwana Karosi na kuona kwamba ni kama yalikuwa ni maajabu. Lakini wakati wanamshangaa mwenzao, mara wakasikia sauti kutoka kwa Karosi, na huku alikuwa na bunduki yake kuashiria kwamba sasa kumekucha na muda wowote kasheshe linaamka. Watu wote sasa naomba mwingie kwenye kile chumba pale haraka haraka na muhakikishe kwamba mnalala chini, msinyanyue vichwa vyenu mpaka pale ambapo mtakapoona kuna ukimya na usalama. Alikuwa anazungumza pale Bwana Karosi kwa sauti ya juu, na huku alikuwa anafungua mlango kusudi watu wapite. Watu walianza kuingia kule ambako alikuwa ameambiwa na Karosi waingie, na ile wanamalizikia kuingia tu, risasi nje zikaanza kusikika kupasua vioo na kisha kuingia ndani ya mjengo. Wamefanya makosa makubwa sana leo, na watajua ni kwa nini Karosi anajiita mnyama mkali. Alikuwa anazungumza pale Bwana Karosi, na huku alikuwa anashika kisawasawa silaha yake. Moto ulianza kuwaka na wahuni ambao walikuwa ndani ya mjengo walianza kujibu mashambulizi kwa polisi ambao walikuwa wako nje. Sasa ni nani wa kukaa mahali hapo? Kila mtu alikuwa anautaka ushinde kwa upande wake. Lakini cha ajabu ambacho kilikuwa kinaonekana kwake na Karosi ni kwamba walikuwa wanapigana na huku alikuwa analazimisha kwenda kutokea mlango wa mbele, na walikuwa wanafanya hivyo kwa makusudi kabisa. Wakati wenzake wanaendelea tu na majibizano na polisi, alionekana Vero alikuwa anatazama kule ambako alikuwa watu wamejificha kwa ajili ya kukwepa risasi. Haraka sana aliwahi na kisha kwenda kumchomoa binti mmoja ambaye huyo alikuwa ni mwanafunzi, na kisha alikwenda naye kule kwa wenzie. Vipi tena Vero, unataka kufanya kitu gani? Karosi alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anamshangaa Vero ambaye huyu alikuwa anaonekana kuchukia. Nataka tuwahi kuondoka hapa kabla hujatuzoea na wakaongeza nguvu zaidi. Alikuwa anazungumza vile Vero, na huku alikuwa anakwenda mlangoni kuchungulia. Aliweza kuona askari walikuwa wamesimama kikamilifu kabisa na wengine walikuwa wanaendelea tu kujibizana na wenzake. Haraka sana mwanamke huyu alikuwa anafungua mlango, na huku alikuwa amemtanguliza yule msichana ambaye alikuwa analia mbele. Maamuzi yote ni kwenu sasa. Tuko na wengi sana huku ndani. Sasa mtachagua tuwamalize wote ili kusudi muonekane ni jeshi ambalo halina akili, ama mtu aache sisi tuondoke salama. Alikuwa anazungumza vile Vero, na huku alikuwa amesimama nyuma ya yule mwanafunzi na silaha yake ilikuwa kichwani mwake. Hey, acheni kushambulia kwanza jamani. Alikuwa anazungumza pale Ana, na huku alikuwa anawaamrisha watu wake waache kushambulia na kisha kwenda kusimama pembeni ya mkuu wake. Wewe unazuia kushambulia kama nani? Kwani wewe ndio umetoa amri ya kushambulia hapa? Mkuu wake alikuwa anamuuliza pale swali Ana kwa kufoka, na huku alikuwa amechukia kweli kweli na kumtazama. Lakini mkuu, angalia uhai wa watu wasiokuwa na hatia. Wako watu wengi sana humo ndani ya jengo. Ana naye alikuwa anakuja juu na kisha kuanza kufoka. Wakati wanafokeana wakuu hao, ndipo sasa huko na kwake na Karosi walikuwa wanapata nafasi ya kutoka nje, na huko na wao walikuwa wamekamata silaha na kila mtu alikuwa na mwanafunzi mmoja kwenye mikono yake. Mle mle sasa walimokuwa wameweka alama za miguu ya Karosi ndimo walikuwa wanapita, na kumbe mnyama mkali alikuwa ameshajua gari zikija lazima zitakwenda kusimama katika eneo lililo wazi, na ndilo eneo ambalo askari watashindwa kabisa kushambulia. Ni kwa nini askari watashindwa kushambulia? Ni kwa sababu mbele yake kulikuwa na benki na waliogopa kuishambulia benki. Na hayo yote Bwana Karosi alikuwa ameshaona kutokea mwanzo kabisa. Hata Ana na yeye pia alikuwa ameshagundua. Na huko huko ndiko gari ya mkuu wa polisi ilikuwa imeegeshwa, na ndipo Karosi alikuwa amepiga hesabu zake kwamba ndipo atakapotorokea.
Kila kitu kilikuwa kimekwenda sawa kabisa kama alivyokuwa amepanga mnyama mkali. Na walikuwa wanaokokota wale wanafunzi mpaka kulifikia gari la mkuu wa jeshi la polisi, na kisha waliwaterekeza wanafunzi na wao kuondoka kwa mwendo wa ajabu. Unaona sasa umefanya mpaka hawa washenzi wameondoka. Mkuu wake na Ana alikuwa anamuuliza vile swali Ana, na huku alikuwa anatazama gari yake jinsi ambavyo ilikuwa imenyukwa gia na kisha kulalama kwenye mitaa ya karibu na kutokomea kusikojulikana. Lakini kutokea mwanzo mkuu, mimi nilisema kwamba hawa watu hatutakiwi kabisa kutumia nguvu, bali wanatakiwa kutumia akili. Nguvu ndizo ambazo wanataka wao ili kusudi washinde, na ndio tumewapatia ushindi wa mezani kabisa sasa. Alikuwa anazungumza pale Ana, na huku alikuwa anarudi kule kwenye gari yake. Huku nyuma askari walianza kuingia kwenye ile jengo na kukuta watu wote walikuwa wako salama kabisa, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amejeruhiwa. Waliwatoa na kisha kuwapatia ulinzi na kutoka salama kwenye hili jengo. Na wakati huo akina Karosi walikuwa wameshakichafua na kupotea kabisa bila kujulikana ni wapi ambako walikuwa wamekwenda. Kila mtu alibaki kumwona mwenzake ndiye ambaye alikuwa amekosea na kusababisha misheni hii kufeli. Ana alikuwa ameshukia sana kwa sababu na yeye alikuwa ameshatega mtego wake na alikuwa anataka bwana BS aletwe na kisha gari ya mkuu wa polisi yenye mafuta machache iletwe, kiasi cha kwamba huko mtaani wawe wameshategwa polisi wengi kwenye kila njia za kutokea kwenye huo mji, ili kusudi pale ambapo atatoroka na hiyo gari basi mafuta yawaishe njiani. Yani wakubali kubadilisha na BS na kisha watu watoke salama kwenye huo mjengo, na kisha wakiondoka tu basi moto wa kuwakimbiza uanze. Na Ana alikuwa na uhakika wa asilimia zote kwamba hawatofika mbali, lazima wangewakamata tu, na wangewakamata wakiwa wameishiwa mafuta kwenye gari, na silaha pia wangekuwa wameishiwa mara baada ya kujibizana njiani. Lakini sasa mawazo ya Ana yalikuwa yameshindwa kufanya kazi kwa sababu mkuu wake alikuwa anataka kutumia nguvu kuliko akili, na alikuwa anataka kuingilia misheni ambayo haikuwa ni yake. Kutumia nguvu kuliko akili ndiko ambako kuliwafanya kina Karosi waondoke bila kukamatwa, na pia wao wakaondoka bila hata kumpata mtu wao ambaye huyu walikuwa wanamtaka, ambaye huyu anaitwa BS. Kikubwa ambacho walikuwa na kijali wao kwa muda ule ilikuwa ni kuondoka bila kushikwa na kusalimisha maisha yao ili kusudi mambo mengine yapate kuendelea. Lakini kiukweli kabisa kichwani kwa bwana Karosi mnyama mkali kulikuwa kuna mambo mengi sana, na kati ya hayo mambo mmoja ilikuwa ni kuja kufanya kitu kibaya kwa polisi mpaka mtu wao BS apate kuachiwa. Je, huyu mwenzao na kina Karosi wa kuitwa BS maarufu kama Benedict alifanya kitu gani mpaka alikamatwa? Na ni kwa nini akina Karosi walikuwa wanamhitaji sana huyu mwenzao? Bwana, mambo yanazidi kwenda mbele. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Namba ya Kifo. Mimi naitwa Felix. Mwaka mmoja ulipita tangu litokee tukio la aina yake katikati ya jiji la Waki, na wananchi walionekana kuja juu. Kwa nini polisi kila mara walikuwa wanazidiwa akili na magaidi? Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kujibu swali hilo zaidi ya kumshushia mzigo wa lawama bidada Ana, ambaye huyu ndio siku hiyo alikuwa ni mkuu wa kikosi husika kilichokwenda kwa ajili ya kuwakamata hao watu. Watu walikuwa wamesahau kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa ndani kwenye ule mjengo ndio alikuwa ni msumbufu wa taifa na mataifa mengine ya jirani pia, mpaka na mataifa ya wazungu vile vile. Lakini wao hawakujali kabisa hilo, na wala hawakujali kabisa kwamba kulikuwa na wapelelezi wengine mwanzo ambao walishawahi kushindwa kabisa kumkamata Karosi, na hao walikuwa ni wapelelezi wa kiume kabisa. Hakuna hata mmoja ambaye alijali hayo yote. Cha zaidi ilikuwa ni kumwadabisha bidada Ana na kuonekana kwamba kama hakuwa makini kabisa na kazi yake. Ana hakujali kabisa maneno ya watu. Ilimbidi abebe adhabu ya kutumikia kifungo cha miaka 2 ndani ya gereza la kijeshi, na muda wote alikuwa anaandika ripoti kwa ajili ya mwenendo wa kesi ambazo alikuwa anazifuatilia, ikiwemo na ishu nzima ya dawa za kulevya sambamba na magaidi. Mji ulikuwa ni kama vile umetulia sasa. Lakini kusema kweli kabisa, mambo yalikuwa yanafanyika chini kwa chini, tena kimya kimya, bila watu wengine kujua. Na haswa haswa jeshi la polisi lilikuwa halijui chochote kuhusiana na dili ambazo hizi zilikuwa zinapigwa na magaidi chini kwa chini.
Magaidi na wao pia walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini wakiwa wanatunga sheria, na sheria kubwa ambazo walikuwa wanatunga zilikuwa ni kujua jinsi gani ya kumpata mtu wao ambaye ni BS maarufu kama Benedict. Ni kwa nini magaidi hawa walikuwa wanamtaka sana huyu mtu kwa gharama zozote? Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua zaidi ya wao wenyewe, na ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba huyu mtu kwao alikuwa ni mtu mwenye thamani kubwa sana. Wakati jeshi la polisi wakijua kwamba walikuwa wametuliza soko moko la hao magaidi mtaani, na kumbe magaidi nao walikuwa wanawaza ni jinsi gani ya kumpata mtu wao, na walikuwa wanajiuliza maswali kweli kwamba ni kwa nini polisi walikuwa kimya. Kikubwa ambacho hawa watu walikuwa wanapenda ilikuwa ni kuona zile purukushani zao na polisi zilikuwa zinaendelea. Hizo ndizo zilikuwa zinawafanya wajue siri nyingi za polisi na wajue polisi walikuwa wanataka kufanya kitu gani juu yao pia. Sasa mara baada ya Ana kufungwa miaka 2 gerezani, wakawa wanapata shida kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye jeshi la polisi, licha kwamba mambo yao huku mtaani yalikuwa yanaendelea vizuri kama kawaida. Kwa hivyo sasa na wao walikuwa wanaandaa mikakati ya kuwafanya polisi waanze kufanya fujo ama waanze kuwafuatilia ili kusudi na wao wajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwa jeshi la polisi. Simulizi yetu inaitwa Namba ya Kifo. Imefanya kitu gani namba ya kifo? Na namba ya kifo ni ipi? Jiji lilikuwa limetulia kabisa na shughuli mbalimbali zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na vijana walikuwa wanapambana na maisha kuweza kuona mambo yao yanakwenda vipi. Kando kando ya barabara lilionekana gari moja dogo rangi nyeusi Wish lilikuwa limepaki, na huku mziki mnene wa hip hop ulikuwa unasikika. Ulikuwa ni mziki wa maana kweli kweli, na sauti ilikuwa ni nzito sana kwa sababu jamaa mwenye hilo gari alikuwa amefunga mziki mnene mpaka kiasi cha kufanya ardhi itikisike. Ngoma ya DJ Hard God Did ndio ilikuwa nasikika kwa sauti ya juu kabisa katika gari hili. Gari lilisimama na baadhi ya watu ambao walikuwa wanakatisha barabarani walikuwa wanaishangaa tu, na huku walikuwa wanaitazama kwanza kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa na safi na kuvutia. Mara baada ya dakika moja kukatika tangu gari isimame, ulionekana mlango kufunguliwa na kisha raba moja kali nyeupe aina ya Air Force ilikanyaga chini, na huku ilikuwa imeungana na jinsi moja nyeusi ambayo ilikuwa imekolea rangi. Alishuka jamaa mmoja mtanashati na mwenye mvuto. Kwa ufupi alikuwa ni brother wa maana kweli kweli, ama watoto wa mjini wanasema kwamba ni handsome boy wa kwenda. Alikuwa amebeba mfuko wake mweusi ambao ndani yake haikujulikana kabisa kulikuwa na kitu gani. Alishuka na kisha kutazama kila upande, na huku alikuwa anatengeneza kofia yake aina ya cape kichwani mwake na kuweka poa miwani yake meusi. Mwanamume alipomaliza akafunga mlango wa gari yake na kubonyeza fungo yake, na kisha gari ikaitika na kuashiria kwamba mlango ulikuwa umefungwa vyema. Alianza kutembea kwenda mbele ya fremu moja ambayo hii ilikuwa imefungwa na fremu mbili pembeni yake zilikuwa zimefunguliwa, yani upande wa kushoto pamoja na upande wa kulia. Kwa upande wa kulia kulikuwa kuna saluni moja ya watoto wa kike, na ndani yake kulionekana wasichana kadhaa walikuwa wanaendelea tu na mambo yao. Lakini mara baada ya kumwona jamaa alikuwa ameshuka kwenye gari, walionekana watu wote walikuwa wanamtazama, na wengi walikuwa wanamtazama kwa macho ya matamanio. Lakini jamaa hakujali kabisa yale macho ya watu. Ndio kwanza alikuwa anazidi kutembea kwenda kwenye mlango wa fremu yake, na kisha alichomoa funguo kwenye mfuko wa suruali yake. Wakati jamaa anahangaika kufungua huu mlango, huku ndani ya saluni ya wale watoto wa kike kulikuwa kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea. Mbona kama ni kauzu sana shoga? Alikuwa anasikika bidada mmoja ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Enika, alikuwa anamuuliza pale mwenzake mwenye saluni ambaye huyu alikuwa amesimama akiwa anamtengeneza mteja nywele. Ndugu yangu, hiyo ndivyo alivyo siku zote, na huwa hapendi kabisa mazoea na mtu yoyote ule. Bidada ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Amina alikuwa anasikika na mjibu vile. Ni kwamba hana kabisa marafiki ama? Enika alikuwa anauliza vile swali. Rafiki zake ni watu wa aina yake tu basi, sio watu wa tofauti kama sisi. Unamaanisha kitu gani? Shoga, mbona kama unamuulizia sana huyo mtu? Vipi, unamtaka nini awe shemeji yetu? Amina ilimbidi sasa kuuliza swali, na huku alikuwa anacheka na kuwafanya wenzake wote wacheke ndani ya ile saluni.
Kile kicheko kiliweza kwenda hadi kwenye ngoma za masikio ya huyu kijana ambaye huyu alikuwa anamalizia kufungua mlango wake, lakini hakujali kabisa sauti hizo. Mtoto wa kiume aliingia ndani na kisha kuweka vitu vyake sawa, na huku alikuwa makini kweli kweli na mfuko wake ambao huu alikuwa ameubeba kwenye mkono wake. Alipomaliza kuweka mambo yake sawa na kutazama mazingira ya ofisi yake, ndipo sasa alipokaa kwenye kiti na huku mfuko wake akiuweka kwenye meza, na sasa alikuwa anachezea simu yake. Alichezea simu yake kwa muda na huku alikuwa kama anafanya mawasiliano na mtu, na alipomaliza kufanya hivyo aliweka simu yake pembeni na kisha kwenda kufungua friji fulani ambalo lilikuwa kwenye kona. Mwanamume alichomoa chupa moja ya maji na kisha kurudi nayo kwenye kiti, na huku alikuwa anashusha pumzi kuonyesha kama kuna kitu ambacho hakikuwa sawa, lakini hakujali sana. Alianza kugida mafunda ya maji taratibu, na huku alikuwa ametulia kwenye kiti chake. Huku saluni alionekana bidada Enika kama alikuwa anaendelea kumuulizia sana huyu mvulana, na alionekana kabisa kama alikuwa anataka kumjua vizuri. Utasema labda kuna kitu ambacho alikuwa anataka kujua kutokea kwake. Kwani anauza vitu gani? Maana kila ambapo nikipita hapa huwa naona kama filamu yake iko tupu kabisa. Mshoga nawe, kwani vipi? Amina alikuwa anamuuliza pale swali Enika. Bwana we, kwani akiwa shemeji yako kuna ubaya gani? Mimi naonaga tu kuna nguo za kiume na mara nyingi huwa anauza mafulana tu basi. Mbona sasa kama anauza fulana ziko chache sana? Ama ndio kusema kwamba ana store hapa karibu? Mwenzangu, hakuna yote ambaye anajua. Kama unataka kujua zaidi basi unaweza kwenda kumuuliza yeye mwenyewe. Alikuwa anadakia vile bidada mwingine ambaye huyu alikuwa muda mwingi anachezea tu simu yake. Naanzaje kumwingia kwa mfano jamani? Enika alikuwa anauliza pale swali. Wewe naye, yani kwenye duka kama hilo unauliza unaingia vipi? Si unakwenda tu unajifanya unakwenda kununua fulana jamani, halafu naanza kumuuliza. Amina alitoa wazo kama hilo. Lakini kweli Enika alijisemea vile tu, na huku alikuwa anamtolea macho shoga yake. Sasa wewe zubatu hapo, ukishindwa mimi nakupiga bao. Yule bidada ambaye alikuwa anachezea simu yake alizungumza kwa utani na wenzake wakamdakia kwa kucheka. Akili ni kujiongeza. Ngoja nikuonyeshe sasa. Alizungumza vile Enika na huku alikuwa ananyanyuka. Wenzake wote walikuwa wanamtazama yeye kwa mshangao kwa sababu hawakujua kabisa kwa nini alikuwa ananyanyuka. Ina maana kwamba Enika ndio kweli kabisa wanakwenda kumuuliza? Amina alikuwa anamuuliza vile swali Enika. Sasa nasubiri kitu gani? Wacha niende mimi. Alikuwa anazungumza vile Enika na huku alikuwa anatoka nje. Wenzake walibaki walikuwa wanamshangaa tu na kumchungulia ili kusudi kujua kama kweli alikuwa anakwenda kwenye hilo duka la jirani yao. Walimuona kweli kabisa Enika alikuwa anakwenda mlango wa pili na kisha kusukuma. Huku nyuma watu wote walikuwa wanabaki walikuwa wanamtazama tu na kujishangaa. Hakuna ambaye alikuwa anaamini kama kweli kabisa Enika amekwenda kwenye ile duka. Mimi mwenzenu nilijua pengine alikuwa anatania tu, na kumbe alikuwa anamaanisha kweli. Amina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawatazama wenzake ambao walikuwa bado wako kwenye mshangao. E bwana, huyu Brazameni kwenye hii frame alikuwa ni nani? Kumbuka kwamba ni mwaka mmoja umepita toka tukio la majambazi kutoroka litokee pale kwenye lile gorofa. Majambazi bado wana nia ya kumpata BS maarufu kama Benedikti, ambaye huyu anaonyesha wazi kabisa kwamba ameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini pia Afande Anna aliyekuwa mkuu kwenye ile misheni, yeye amefungwa gerezani miaka 2 kwa kosa la kuwashindwa wale magaidi. Kilichoendelea tutaanzia hapa kwenye hizi frame. Kuna bidada ambaye anaitwa Enika. Alikuwa ameingia kwenye frame ya huyu Brazameni kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amempenda. Huyu jamaa alikuwa ni nani? Lakini pia lile tukio la yule mtu aliyeuawa mwanzo kabisa wa simulizi na kisha begi lake kuibiwa na wale watu waliomuua, tukio lile limeishia wapi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili. Simulizi inaitwa Namba ya Kifo. Mimi ninaitwa Felix Mwenda.